Follow Jesus, Bill. Stop being a baby flesh eater.
Blackmailed by Jeffrey Epstein, sir.
Stop consuming adrenochrome. Follow King Jesus. You can't escape his gaze, Bill Gates. God sees all your evil, Bill Gates. Every day he sees it.
How do you believe your testimony helped the survivors, sir?
You reap what you sow, Bill.
How do you believe your testimony
You can't escape the eyes of King Jesus. He's watching you. You Satanist, you transgender, Bill Gates. God knows you're a woman, Bill.
Kuna hii video ambayo inasambaa mitandaoni inayomuonyesha tajiri na bilionea duniani Bill Gates alipopata ukosoaji mkubwa kutoka kwa jamaa huyu ambaye kwa kweli amewashangaza wengi kutokana na ujasiri wake mkubwa wa kutoa maneno kama hayo tena mbele ya muhusika mwenyewe, na ukizingatia ni mtu mkubwa sana duniani. Jamaa huyo anajulikana kama Joseph Philip Daniel. Katika bio yake anajitambulisha kama prophet na rafiki wa Roho Mtakatifu au balozi wa Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Sasa katika tukio hilo Bill Gates alikuwa akitoka katika summit moja inayoitwa Capitol Hill huko Washington DC nchini Marekani, ambapo jamaa huyo alimsubiri wakati huo Bill Gates akitoka ndani na ulinzi mkali kweli kweli. Ndipo alipoanza kumwambia, mfuate Yesu, acha kula nyama za watoto wadogo, Mungu anaona ushetani wako wote kila siku na anautazama vizuri sana. Bill Gates aligeuka kidogo akamtazama, zeni akaendelea kutembea. Unayoyafanya yote utayalipa, hauwezi kuepuka macho ya Yesu Kristo. Anakutazama wewe kila wakati. Ushetani wako anauona na wewe ni transgender. Neno gumu zaidi ambalo kwa kweli jamaa huyu amelitamka ni kwamba anamtuhumu Bill Gates kwamba yeye ni transgender, yani alibadili jinsia. Akaongeza kwa kusema kwamba Mungu anafahamu kuwa wewe ni mwanamke Bill, hauna tena sehemu ya kujificha popote. Yesu anakutazama kila wakati, hauna pa kujificha. Wewe ni transgender, yani umebadili jinsia. Haya yalikuwa ni maneno ya kukemea kutoka kwa jamaa huyu ambaye kwa kweli alimshambulia waziwazi tajiri huyo na bilionea duniani Bill Gates, akimtuhumu kutokana na mambo hayo. Video hii maarufu ambayo jamaa huyu ameishare yeye mwenyewe katika mtandao wake wa Instagram, of course imeleta matokeo makubwa kwelikweli duniani, ukikipata comment zaidi ya 18,000 katika mtandao wa Instagram, likes 267,000, huku ikiwa na views milioni 4.6 ndani ya siku moja tu. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watu wamekuwa na reaction tofauti tofauti, wengine wakimuunga mkono kwa kile ambacho anakisema, hususan Bill Gates amekuwa akituhumiwa na mambo haya ya kuleta magonjwa mbalimbali duniani na vitu vingine, lakini jambo ambalo limewashtua wengi zaidi ni huyu prophet ambaye anajitambulisha hivyo kudai kwamba Bill Gates ni mwanamke, ni transgender, alibadili jinsia na kuwa mwanaume, jambo ambalo kwa kweli watu wengi walikuwa maybe hawajawahi kulisikia au walifahamu, lakini jamaa huyu amedai hivyo. Ingawa pia kuna watu wengi kwenye comment wameonekana kuunga mkono yale yote jamaa huyu ambayo ameyasema. Utakumbuka pia katika faili la Epstein walimtaja kwamba ni mmoja kati ya wale matajiri waliokuwa wakihusika kula nyama za watoto na mambo mengine. So iko hivyo, ingawa wengi pia wanahisia usalama wa huyu jamaa kwa sababu pia sura yake imeonekana na hii amepost katika peji yake. Itakuwaje? Atajilinda vipi na mambo mengine? Tokea kwenye comment una maoni gani kwa upande wako? Hizi ni stories za 7 Mini Brands TZ.
Follow Jesus, Bill. Stop being a baby flesh eater.
Blackmailed by Jeffrey Epstein, sir.
Stop consuming adrenochrome. Follow King Jesus. You can't escape his gaze, Bill Gates. God sees all your evil, Bill Gates. Every day he sees it.
How do you believe your testimony helped the survivors, sir?
You reap what you sow, Bill.
How do you believe your testimony
You can't escape the eyes of King Jesus. He's watching you. You Satanist, you transgender, Bill Gates. God knows you're a woman, Bill. There's nowhere to hide, Bill. Jesus is watching you.
Sir, step out of the path.
You got nowhere to hide, Bill. You transgender.
Are you